Angels are real, are existing, lakini usisahau Roho Mtakatifu. Jenga mahusiano naye, jenga appetite naye. Ukiwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, utaona malaika wanakuja kwako mara kwa mara, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anaruhusu waje kwenye maisha yako. Kama una mahusiano mazuri na Mungu, hata ruhusu viumbe vyake, hata ruhusu jeshi lake liinteract na wewe. Kwa hiyo kutokana na mahusiano unayo develop na Mungu, mahusiano mazuri na Mungu ndio anayeruhusu viumbe vyake na jeshi lake kukutembelea. Wakati ukiwa kwenye hatari, anatuma lije kuokoa. Wakati ukihitaji jambo, anatuma waje wakupe, wa kuonyesha kwamba ile jambo lipo. Wakati ukiwa mgonjwa, anatuma waje wakuponye. Haleluya. Saa nyingine anatuma waje wakupe maelekezo sehemu ambako umekwama, hujui utokeje. Anatuma waje wakupe maelekezo. Saa nyingine anatuma waje wakuelekeze njiani, wakwambie hapa tunapita, hapa tunaenda hivi. Wanakupa mwongozo, directives kwa ajili ya uponyaji, kukuokoa kutoka kwenye shimo la giza, vita. Cha msingi mahusiano na Mungu. Cha msingi mshike Yesu, ili haya yawe mepesi kwenye maisha yako, wa manifest kwenye maisha yako. Angel can manifest any time and anywhere, wherever you are, they can manifest in your life. Remember one thing, Jesus, relationship with Jesus. Develop that intimate relationship with Holy Ghost. Communion with Holy Ghost. Utasoma neno lake, utajitengenezea tabia ya kuomba mwenyewe, kufunga na kuomba. Kule ndio utakutana nao. Bwana Yesu asifiwe.